Ameketi chakulani, akautwaa mkate akasema, "Huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Akatwaa kikombe cha divai, akashukuru pia, akasema, "Hii ni damu yangu imwagikayo ni kwa ajili yenu." Alipokuwa ameketi chakulani, akautwaa mkate akasema, "Huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Akatwaa kikombe cha divai, akashukuru pia, akasema, "Hii ni damu yangu imwagikayo ni kwa ajili yenu." Tunatakaswa tunapotumia meza ya Bwana. Huu ni utakaso wa Bwana Yesu Kristo. Tushiriki, washiriki wote tukiwa pamoja, tumtangaze Yesu alishashinda mauti. Tunatakaswa tunapotumia meza ya Bwana. Huu ni utakaso wa Bwana Yesu Kristo. Tushiriki, washiriki wote tukiwa pamoja, tumtangaze Yesu alishashinda mauti. Tunapotumia meza ya Bwana Mungu, tuwe tayari tumejitakasa, kuzaliwa tena mara ya pili kwenye maji mengi. Hapo ndipo tutaona ufalume wa mbinguni umekaribia. Tujiwekeni wakifu kabisa, tukae tayari. Tunapotumia meza ya Bwana Mungu, tuwe tayari tumejitakasa, kuzaliwa tena mara ya pili kwenye maji mengi. Hapa ndipo tutaona ufalume wa mbinguni umekaribia. Tujiwekeni wakifu kabisa, tukae tayari. Tunatakaswa tunapotumia meza ya Bwana. Huu ni utakaso wa Bwana Yesu Kristo. Tushiriki, washiriki wote tukiwa pamoja, tumtangaze Yesu alishashinda mauti. Tunatakaswa tunapotumia meza ya Bwana. Huu ni utakaso wa Bwana Yesu Kristo. Tushiriki, washiriki wote tukiwa pamoja, tumtangaze Yesu alishashinda mauti.